Lazima uhakikishe maisha yako umeficha ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uhakikishe, si kwamba wewe ndio utalia juu ya ndoa kila wakati. Maana kuna mwanamke alichukua picha ya bwana yako amepeleka iko kwa madhabahu ya waganga, na kila mwezi anaenda anapeleka dhabihu, lakini wewe unakuja kwa madhabahu ya Bwana na machozi na kilio. Lazima na wewe ugundue siri, ujiweke ndoa yako, ufiche katika madhabahu ya Bwana na useme kwamba mimi mwaka huu bwana yangu hatachukuliwa. Unajua, nimekuja kushangaa na kitu moja ya kwamba hii Turkana mwanaume ameokoka ako kanisani, lakini ako na wanawake zaidi ya watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji lazima mufanye counseling, lazima muonye watu tena kwa ukali, maana huwezi kaa na mwanaume mzee wa kanisa na ameoa bibi zaidi ya watatu. Wa kwanza ametupa, amewacha na watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sio wokovu. Kama umeokoka, kaa kama mtu ameokoka. Wewe kama ni mama, kaa kama mama ameokoka. Umeolewa na umejaza wanaume nyuma yako zaidi ya watano. Lazima ukovu wa kwanza tulipeleka wapi? Watu waliokaa ndani ya Kristo wakajinyima raha. Ndio maana Paulo anasema sio mimi tena anayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Maana Kristo akiingia ndani yako anaondoa tamaa ya ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wacha tukae kama Wakristo ili watu wanapotutazama wapate ushuhuda kutoka kwetu ya kwamba sisi tumeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu wa mbinguni atatubariki. Nataka tuingie katika vita kwa dakika chache, lakini kabla tufike pale, nataka tu tukuwe na wakati wa kuomba, maana mimi nimekuambia leo nilisamaliza kuhubiri. Kwa hivyo kama hukukuja ulingoja leo, hayo yote yamepita, hatutarudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hivyo ndivyo Roho wa Mungu anavyonielekeza. Kwa hivyo sitarudi pale nyuma mahali ambapo nimetoka, lakini nataka tuinue maombi, maana kuna watu nasikia katika ibada hii, kuna damu za ukoo ambayo bado inakuandama. Kuna damu inaongea katika familia yako, inasema wewe hauwezi ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku wa leo, kila damu yaliyomwagwa kwa ajili yako ambayo inakataa usifanikiwe, usiku wa leo tunaenda kunyamasisha kila sauti ya damu yanaongea katika familia yako, maana lazima damu ya Yesu iongee kwa sababu ya maisha yako, na maisha yako lazima ibadilike. In the book of Hebrews chapter number 12 from verse number 24. Hapo ndio tunaenda kuingia katika maombi na Mungu atatubariki. Singine nitataja tukiendelea, maana nahisi tuinue vita katika hanga, maana kuna watu wamekwama, lazima Mungu awakwamue. In the book of Hebrews, Hebrews chapter number 12 from verse number 24. Waibrania, nasikia tu kabisa neema ya kuingia katika vita na Mungu atatubariki. By saa 5:30 tutakuwa tumeondoka, kwa hivyo nitatumia muda mzuri, kwa hivyo usijali, usiogope. Hebrews chapter number 12 from verse number 24. My God and my Father. Maandiko inasema hivi: na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenaye mema kuliko ile ya Abeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna damu wakati ambapo Abeli aliuawa na ndugu yake Kaini, damu yake ilibaki ikilia na ikidai haki, na kwa sababu ya hiyo damu Biblia inasema ya kwamba Kaini akalaniwa kwa sababu aliua ndugu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna familia tulitoka, kuna damu bado zinaongea, zinakataa ya kwamba hapa ndoa inakataana.
Kuna damu zinaongea inasema hapa biashara haiwezi kufaulu. Kuna damu inaongea inasema hapa kwa hii familia.